Kazi bado hatujafikia tuliofanya msimu uliopita.
Wapi unaona ni tofauti, kitu ambacho mnafanya msimu huu ni tofauti na msimu ambao umepita, kwa uzoefu wako na kwa namna ambavyo ulifuatilia msimu uliopita na msimu huu, vitu gani ambavyo ulivyoving'amua hamko sawa?
Unahitajika kucheza zaidi, maana yake ni kupambana, maana yake kutengeneza nafasi, maana yake ni kuwazuia wapinzani kulikaribia lango letu. Lakini kwa namna tunavyocheza kuna hali ya kufikirisha kuelekea michezo inayofuata. Bahati mbaya watu hatutaki tuzungumze haya mambo kwenye uhalisia, lakini to me naiona bado Yanga haijapata mvuto ambao imepata msimu uliopita. Tuna kazi kubwa ya kufanya sana kuelekea msimu unaokuja.
Katika michezo ambayo imebaki, hasa ambayo mtacheza hapa nyumbani, unaiona Young Africans labda kuweza kuchukua alama zote sita labda?
Alama zipo za namna mbili, kuna alama za ndani ya uwanja na kuna alama kwenye midomo yetu. Sijui unaelewa vizuri. Alama zipo za namna mbili, kuna namna za ndani ya uwanja, kuna alama za kwenye midomo yetu. Tukipiga kwa maneno sisi tunakwenda tu robo finali, lakini ukiangalia namna tunavyozipambania alama tatu, ni walakini sana kuamini hilo
Maanake hapo unazungumzia uhalisia
ndani ya uwanja. Ndio maana mimi nikasema kuna namna wachezaji wetu wanatakiwa wacheze zaidi wanavyocheza. Mechi za ligi ya mabingwa ni mechi ambazo kila nchi zinatamani kucheza, kila timu inatamani kucheza, lakini utachezaje timu hii kama itakuwa upambanii? Kwa hiyo niwaombe sana wachezaji wetu, technical staff, waende kwenye viwanja vya kubadilishia nguo na viwanja vya mazoezi, waende wakaangalia ni namna gani tutaboresha kiwango chetu, ni namna gani tutarudisha ubora ambao tulikuwa nao msimu uliopita, ili tupate morali ya kupambana kuhakikisha tunakwenda kumshinda TP Mazembe.
Mchache unalia huku nasimulia bwana, kutokea station hapa kuna mshabiki wa Young Africans Dosa, bingwa kabisa wa misimu yote Januari mpaka Desemba. Vipi mzee wangu, una amani?
Aisee, safi kwema, imetawala
Una furaha?
amani, imetawala.
Amani ipo, furaha, maanake amani lazima iambatane na furaha.
Amani imetawala, Amani inaambatana na furaha.
Furaha unayo?
Inawezekana kwa namna nyingine, kwa afya nilokuwa nayo, kwa nguvu nilokuwa nazo, lazima niseme nina furaha, nina amani.
Tuzungumzie sasa performance ya timu yako. Umepata alama moja ugenini, bao la Prince Dube dakika za jioni kabisa linawezesha kuondoka na alama moja mbele ya TP Mazembe. Performance ya timu yako kiujumla umeridhishwa nayo?
Kwanza ni kuwashukuru wachezaji, lakini pia kumshukuru mwalimu na watu wote waliohusiana na ile safari kufika mpaka Kongo. Dakika 90 kwangu mimi hazikuwa bora. Dakika 90 kwangu mimi hazikuwa bora. Kuna nyakati lazima tuwaambie wachezaji, kuna nyakati lazima tuwaambie viongozi wetu, aidha kwa kuwaomba ama kwa kuwakumbusha, lakini technical staff pia tuseme nao. Hakuna mtu ambaye anaamini namna tulivyocheza msimu uliopita na namna tunavyocheza msimu huu mtu akasema tuko sawa. Tumepata matokeo ya pointi moja, si jambo baya kwenye football. Angalia ile mechi ya jana ya Constantino dhidi ya Bravo, unaona mechi bora, mechi moja bora sana kwenye ile kombe. Na unakwenda kumuona Bravo amekwenda kupata matokeo alama tatu dakika za jioni. Mimi naamini Constantino sijui atakuja kupata alama hapa dhidi ya Simba Sports Club.
Moja au tatu?
Alama anakuja kupata hapa. Sawa? Alafu namuona Simba kwenda kupoteza mchezo dhidi ya Bravo. Wao wenyewe wana Simba wanafahamu hilo. Lakini pia Simba namuona anakwenda kupitia nyakati ngumu dhidi ya ile timu iliyocheza nao jana ya Tunisia. Ndio maana mimi ukiniuliza kwenye kundi la Simba, simuoni Simba kwenda hatua robo finali ingawa ana alama ngapi?
Sita.
Alama sita.
Lakini mnyama mara nyingi amekuwa anafanya matukio ya kujirudia rudia. Zinapofika nyakati kama hizi kete zake huwa anasukuma vizuri.
Na nyakati hizo akiwa anacheza nyumbani.
Sasa mchezo mmoja nyumbani na Constantino.
Yule Constantino ni timu bora Dede. Yaani usitake kuwazungumzia Simba kwa historia yao. Unatakiwa izungumzie Simba kwa performance yao msimu huu. Ndio maana ukiangalia Simba kwa mechi zote tatu alizocheza, Simba ni timu ambayo haina uwezo wa kustahimili dakika 45 za kipindi cha pili. Nenda kaangalia mechi waliocheza dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Bravo. Ni timu ambayo imecheza kwa performance nzuri dakika 45 za mwanzo, dakika 45 za pili Simba imecheza vibaya.
Lakini nenda kaangalie mechi ya Simba ya pili kule Algeria.
Constantine.
Performance bora kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili Simba imekwenda kuruhusu bao 2 dakika Lakini nenda kaangalia jana.
3.
Simba kipindi kizuri amecheza cha kwanza, kipindi cha pili angalia walivyofanya. Bahati nzuri Mungu alikuwa upande wao, bahati nzuri refari alikuwa upande wao, ndio kilichopelekea Simba kupata alama 3.
Ndio. Mimi nataka tuwazungumzie wachezaji ambao wao walionekana kuwamwagia sifa, Jean Charles Ahoua pamoja na Deborah Fernandez Mavambo, ambao sasa hivi Mavambo ameonekana anaingia toka sana, mwalimu akimtoa, na jana akaingia Yusuf Kagoma, lakini Jean Charles Ahoua, mashabiki wa Simba wanaamini bado katika hii michuano ya kimataifa hawajawapa kile kitu ambacho wao wanaamini wanastahili kukitoa.
Mimi naweza nikasema ni kumkosea heshima Jean Charles Ahoua. Ni mchezaji ambaye kwa 90% mpaka sasa ndo mchezaji aliyowapa alama 6 Simba Sports Club. Na ukiangalia mchezo wa jana ni mchezaji ambaye alikwenda kupiga kona ambayo ilipelekea kupatikana goli. Lakini ukiangalia mchezo wa Simba dhidi ya Bravos, huyu Jean Charles Ahoua ndo mchezaji aliokufanyaje? Alopelekea kufunga goli kwa mkwaju wa penalty. Lakini ukienda angalia ile mechi aliocheza Algeria kule, Simba kupata ile goli moja ni assist kutoka kwa nani? Mpira ni mchezo wa mtazamo. Kuna wanaoamini Charles Ahoua acheze vizuri, lakini mimi naamini Charles Ahoua ndo mchezaji ambaye mpaka hivi sasa anaoshikilia hatima ya Simba.
Ndio mchezaji mwenye takwimu nzuri sana.
Ndio mchezaji anaoshikilia hatima ya nani? Ya Simba Sports Club. Lakini kuna baadhi ya wana Simba nao hawautambui mpira.
Kwa nini?
Na ndio maana unaona baadhi ya wana Simba wanakwenda kumwambia Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye mpaka sasa hajatulipa. Lakini waende wakafanya takwimu mpaka sasa kuwa pale na alama 6, nani amechangia kwa 90%? Jibu ni rahisi, jibu watapata ni nani? Charles.
Tuje kwa Deborah Fernandez Mavambo ambaye mwalimu Fadlu Davids kuna mechi amemwanzisha nje, jana amempa nafasi ya kuanza kipindi cha pili akaweza kumtoa.
Ya, kutolewa sio dhambi. Kutolewa sio dhambi, lakini amecheza vizuri, ingawa spirit aliyoanza nayo mpaka sasa ni tofauti. Lazima tuseme hivyo. Inawezekana pressure imemwingia Fernandez Mavambo, lakini still ataendelea kuwa ni mchezaji bora, still atabaki kuwa ni kiungo bora kwenye ligi yetu.
Cha mwisho cha kumalizia ambacho unawaambia mashabiki wa Simba pale na mashabiki wa Young Africans?
Mashabiki wa Simba wanastahili kufungiwa.
Do, kwa nini?
Mashabiki wa Simba wanastahili kufungiwa. Inawezekana mashabiki wa Simba wakafungiwa maisha, ama inawezekana mashabiki wa Simba wafungiwa hata miaka mitatu mitano.
Kufanyaje?
Dede, sisi ni mashuhuda, tulikuwa uwanjani jana. Mimi nakiri kwamba Mwarabu alikuwa ni muasisi wa vurugu kwenye uwanja. Walimshambulia mwamuzi, sikatai. Lakini tujiulize, zaidi ya viti 250 vimekwenda kuvunjwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Na mashabiki wa Mwarabu walikuwa mashabiki 7. Mashabiki hao walikuwa floor ya chini na viti vilikuwa vinatoka juu. Mimi naipongeza sana serikali kupitia jeshi la polisi. Lakini pia wanahabari nawapongeza. Azam Media pia tunawapongeza kwa kuonyesha uzalendo wenu kwa kushindwa kusimamia haki. Leo jeshi la polisi linakuja na taarifa kwamba Mwarabu ndiye alofanya vurugu, ndio along'oa viti. Hebu tuwekane uhalisia.
7 na 200.
Tusizungumze hili jambo kwa sababu ni Simba. Tulizungumza hili jambo kiutanzania. Watu 7 wanawezaje kung'oa viti 250? Jeshi la polisi lipo? Wale walinzi wa uwanja wapo? Mashabiki wa Simba wapo? Na kama ni kweli hao Waarabu ndio wameng'oa hivi viti, basi wana Simba wamewaacha. Dede, mimi nalaani sana tukio lilofanya wana Simba. Ni tukio ambalo kama Watanzania tunakiwa tusimame kifua mbele kulipigia kifua kwamba hili walilofanya Simba sio jambo sahihi. Jeshi la polisi mna kazi kubwa ya kufanya. Klipu zipo. Zipo baadhi ya klipu zinaonyesha mashabiki wa Simba ndio wanarusha viti. Lakini mzee wangu Muliro, kanda maalum wa Dar es Salaam, amekwenda kuonyesha uzalendo, amekwenda kuiunga mkono Simba.
Amekwenda kuacha miundombinu ya Tanzania inaharibika. Dede, kuna mechi ya Simba na Yanga ilitokea ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Ilisemekana kuna goli la mkono lilifungwa, kweli sio? Na walong'oa viti ni mashabiki wa Simba. Askari haikutumia hata dakika 5 waliingilia zile vurugu. Lakini jana cha ajabu, jeshi la polisi linatumia zaidi ya dakika 20 kufika kwenye eneo la tukio. Cha ajabu, maafisa wa uwanja wanashindwa na mashabiki 7 kuzuia vurugu. Cha ajabu, mashabiki wa Simba zaidi ya 42,000 walikuwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa wameshindwa kuzuia zile vurugu. Mimi niseme katika hili Simba wanahitajika kuingia kwenye hatia. Na mimi natamani sana kusikia kauli ya shirikisho la soka Tanzania TFF. Nadhani baadhi ya maafisa wao walikuwepo ndani ya uwanja. Na mimi naamini maafisa wa CAF walikuwepo ndani ya uwanja. Lakini kikubwa mitandao ya kijamii ipo. Kikubwa mechi haikuonyeshwa na Azam tu. Lakini mechi imekwenda kuonyeshwa mpaka na Super Sport. Kama mnaweza jeshi la polisi, nendeni mkaombe ridhaa Super Sport wakati hivi vipande. Kwa sababu watu wote walioangalia mpira kwenye TV wanakiri, wanasema hapakuwa na vurugu. Watu wote walioangalia mpira kwenye TV wanasema viti havikung'olewa. Sawa? Kwa maana hiyo Azam Media waliamua kukata vile vipande. Azam Media waliamua kuonyesha uzalendo, wameshindwa kusimamia haki. Tunalaani sana tukio walilofanya wana Simba. Tunalaani sana wana Simba kwa kuharibu miundombinu wa Tanzania. Tunalaani sana wana Simba kulitia doa taifa. Dede, sisi tunakwenda kwenye mashindano ya AFCON. Uwanja unajengwa kutumia kodi za wana Simba na wana Yanga na wana Azam. Lakini bila kuwasahau na wana Namungo, bila kuwasahau wana Kagera. Lakini baadhi ya watu wa taasisi moja wanakwenda kuharibu miundombinu. Halafu jeshi la polisi linawakingia kifua. Maana yake ni nini? Maana yake jeshi la polisi limekwenda kuungana na wanasimba kuhakikisha wanasimba wanapewa ruhusa kuharibu miundo. Tunalaani sana na tunakemea sana sisi kama wana Yanga, sisi kama
Tanzania. Shukrani sana dokta.
Asante sana.
Hello. Do you hear me?
Okay, I see you. Okay, let's go, my brother.
We can try.